He he he, wifi, unafanya nini chumbani kwangu wakati mimi sipo? Na umeingiaje? Maana mlango nilifunga.
Kuna kitu natafuta. Hata na hivyo natafuta hela. Kakangu anakopa sana hela nyingi. Nyingine mtakuwa mmetunza humu ndani. Kwa hiyo natafuta hela. Hujanunua vitu. Maziwa mama mbona hujanunua? Ndio natafuta hela nikanunue hivyo.
Hivi wifi, unajisikia kweli? Pesa gani unazotafuta wewe? Kama maziwa nimeshanunua. Naomba utoke chumbani kwangu.
Vipi wewe umefanikiwa?
Yaani mama, hapa na hema. Nifanikiwa wapi mwenzangu? Ndio kwanza nimeingia tu hivi nataka niweke ile dawa. Wifi huyu. Yaani nakwambia wifi atakuwa mchawi, haiwezekani kabisa.
Hey, yani wewe zwazwa kweli. Hapo tu umeshinda kuweka hiyo dawa. Ulikuwa unafanya nini huko chumbani muda wote huo sasa? Muone. Umeshaharibu kila kitu. Sijui tutafanyaje sasa.
Yaani mama, wewe haujui tu. Nilikuwa kabisa nataka niweke dawa. Mara wifi huyu hapa. Alimanusura nikamate. Yaani wewe acha tu. Nikazuga pale kwamba natafuta pesa, lakini wapi?
Sasa wewe, mtu mwenyewe ameshakaribia kujifungua huyo. Wewe unafikiri tusimwekee dawa sasa hivi tutafanikisha mpango wetu kweli? Huu ndio muda. Shauri yako. Yaani wewe naye umezubaa kweli yani. Inabidi sasa kazi niifanye mwenyewe. Dawa yenyewe ina masharti. Ikikaa tu siku 5 inaharibika, wewe unategemea nini? Unajizungusha, unajizungusha. Yaani kuweka dawa dakika 2 ndio unashindwa.
Mbona unapumua kwa tabu dada? Una shida gani? Na kuona upo sawa, umeanza tena kuumwa? Wala najisikia tu vibaya, maana nilio kutoka chumbani kwangu makubwa mwenzangu. Sina nimekuta wifi yangu yule, kuna kitu kama alikuwa anaweka chumbani. Sema alivyoniona tu ameshtuka. We, usiniambie au anataka kukuloga mwenzangu. Maana siku nazo zimekaribia dada. Na unajua kabisa watu hawakupendi. Kuwa makini dadangu. Hey. Yaani nakwambia dogo, kuna kitu kabisa alikuwa anataka kuweka. Ameniona tu hivi akashtuka. Alafu anajifanya tu kwamba anatafuta pesa chumbani kwangu. Cha ajabu sasa. Nilifunga mlango. Unajua watu siwaelewi kabisa. Au mwambie shemeji. Hapana bwana Jeni. Unajua nikimwambia Luka atahisi kwamba namuita mama yake mchawi. Si unajua? Kwa hiyo nitakuwa tu makini na vitu vyangu.
Ah, mkwe wangu, naona umechoka mwenyewe. Siku zitakuwa zimekaribia. Maana unaonekana umechoka kweli. Fanya fanya mazoezi. Nahitaji kuona mjukuu huyo. Si unajua leba sio kazi ndogo.
Mbona hata sijachoka mama? Nipo tu kawaida.
Unaonekana umechoka bwana. Sisi ni watu wazima. Si unajua na sisi pia tumezaa, tunajua hilo. Umeshachoka wewe, bado kidogo ujifungue. Hivi unajifungua tarehe ngapi? Wamekuandikia kwenye kadi lako tarehe ngapi vile?
Kwenye kadi kwa kweli sikumbuki mpaka nikaangalie. Sikumbuki, lakini itakuwa sijui kwenye tarehe 6 hivi.
Mwezi huu, si ndio?
Kwa kweli mama sijaangalia vizuri, sina uhakika sana.
Aya bwana. Ila fanyaga fanyaga mazoezi. Sio unakaa tu hapo. Tembea tembea huko nje kidogo.
Sawa mama, nimekuelewa. We dada wewe. Mbona unaonekana una mawazo sana, alafu muda wote umejinamia tu, kuna nini? Hamna, nipo tu sawa mbona. Mama yako alikuja hapa, mama mkwe. Ananiuliza eti najifungua tarehe ngapi na mwezi wa ngapi. Hivi unaweza ukamuelewa? Hapo sasa kuwa makini. Ndio ushaona shauri yako kama vipi twende nyumbani. Kila siku nakwambia, twende ukajisikilizie nyumbani. Mwaya Luka hata hawezi kukubali. Si unajua ni mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo Anataka nijifungulie tu hapa hapa. Sawa tena, umeshaamua, mimi nitafanya nini tena? Lakini kuwa makini. Wewe unafikiri alivyoulizia tarehe na mwezi, kuna usalama hapo? Kuwa makini. Kama umemwambia shauri yako, imekula kwako.